Shahri Ramadhan, ni majambazi wa mwezi wa Ramadhan. Teka nyara cha kwanza, alqanawatu alfadaiya, matelevisheni mbalimbali, redio mbalimbali. Katika mwezi wa Ramadhan wanaweka program maalum kwa ajili ya kumshughulisha Muislamu, na hapa sizizungumzii TV ambazo zinaeneza kheri, bali nazungumzia TV ambazo hazina muda kuelimisha jamii, bali kila wakati na kila ratiba yao kuwashughulisha watu, kuwatoa katika dhikrullah. TV za sampuli hizi ndizo TV ninazozikusudia. Ndani ya Ramadhan wanaongeza ratiba nyingine, wanazipa majina mazuri mazuri, lakini ukiangalia ndani yake ni kumpotosha Muislamu katika njia sahihi. Atasawuq ni watu kushughulishwa sana na kuuza, kununua na kuingia masokoni katika mwezi wa Ramadhan. Ambaye kaachiwa hela ya kwenda kuhemea, anatoka saa 2 anakwenda sokoni, anarudi saa 7. Kwa nini anatumia muda mwingi ambao alikuwa hautumii kabla ya Ramadhan? Kwa hiyo tupunguze kuingia masokoni bila ya sababu. Nafsul amaratu bisu, ni nafsi yenye kuamrisha maovu. Inna nafsa amaratun bisu illa ma rahima rabbi, kwani hakika nafsi ni zenye kuamrisha maovu isipokuwa nafsi iliyorahamewa. Wan nafsu bitarki shahawat, na silaha ya kupambana nafsi yako kuacha matamanio. Wanaotutoa kwenye malengo katika mwezi wa Ramadhan ni julasa usu, kampani mbaya, kwa sababu rafiki mbaya hawezi kukuacha salama. Maana yake ni kwamba ukisuhubiana na sahib muovu atakuathiri kwa kukutia kwenye ubaya kwa namna yoyote. Basi mmoja anataka kuwa na rafiki, achague rafiki mzuri wa kuwa naye. Aljawalat, simu za mkononi ni kifaa chenye manufaa sana. Wa inna minan nasi man yadkhulu aljannata biljawalat wa minhum man yadkhulu an-nar biljawalat. Na tunaamini wapo watu ambao wataingia peponi, sababu kubwa ni matumizi mazuri ya simu. Lakini upande wa pili wapo ambao wataingia motoni, iyadhan billah, sababu kubwa ni matumizi mabaya ya simu zao. Tumie simu yako katika mambo ya kheri, hakika ni mlango mzuri huo wa kuitafuta janna. Na kuna mwingine la assalamu alaikum wa rahmatullah kabla ya astaghfirullah. Cha kwanza nani kamtafuta? Hivi huyu mnataka kunambia wakati yuko ndani ya swala hakuwa anafikiria simu yake? An-naumul kathir fi nahari Ramadhan, ni kulala sana mchana wa Ramadhan. Enyi mliyemwamini Allah, hayakuwa hivi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin. Mwezi wa Ramadhan mchana wake ni fursa, sio sisi ambao ndani ya mwezi wa Ramadhan tunaibua michezo ambayo ilishakufa miezi yote 11. Min al-la'ibi ad-dahik fi al-yawm alladhi yafuzu fihi al-muhsinun wa yakhsaru fihi al-mubtilun. Cha ajabu ni kukutana na mtu ambaye anacheka cheka tu, hana hili wala lile, ndani ya kipindi ambacho wenye kujipinda wanajipinda ili wafaulu na waliozembea wanazembea ili wapate hasara. Fa fi ayyul fariqaini ant, wewe uko kwenye kundi gani kati haya makundi mawili?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.